Zaidi ya wavuvi 10,000 katika ziwa Victoria huenda wakashindwa kuendeleza uvuvi kufuatia kupandishwa kwa bei ya nyavu ambazo kwa sasa wanaagiza kutoka nchi jirani ya Uganda. Wavuvi hao wanaonya kwamba uchumi wa kaunti ya Homa Bay huenda ukaathirika pakubwa, kwani uvuvi ni kitega uchumi cha wengi katika eneo hilo. James Latano kutoka kaunti ya Homa Bay anatujuza zaidi.
Victoria linawafaidi zaidi ya wavuvi 25,000 katika visiwa saba viliomo katika ziwa hilo. Kwa sasa zaidi ya wavuvi 10,000 huenda wakakosa kuendelea na kazi ya uvuvi kwa sababu ya gharama ya juu ya nyavu.
Ukiangalia saa hii nyavu ambayo bei yake ni tunaweza nunua hapa shilingi 200,000, 2,500. Hiyo nyavu yenyewe ukienda Tanzania ni shilingi 1,600 ya Kenya, na ukienda Uganda ni shilingi 1,500 ya Kenya. Maanake ushuru ya vitu vya uvuvi zimepunguzwa pale, na tuko kwa bahari moja. Sasa kukumbana, kupigana na hao, to compete na hao watu wengine, hao wavuvi wetu wengine katika soko inakuwa hali ngumu sana.
Seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' akisema kuwa nchi hizi mbili zinafaa kufanya mazungumzo ili kuwakwamua wavuvi.
What we must do progressively, and what we had hoped the county government would do, would be to establish an infrastructure that ensures that we've got a value chain such that when the fish lands, there is adequate storage facility, there is adequate infrastructure so that the fisherman is not under pressure to sell his fish immediately. That way, our fisherfolk would be able to keep their fish for longer as they wait for prices to stabilize.
Swala la usalama katika ziwa Victoria pia likiibua wasiwasi.
But bado tuna changamoto ya hao wenzetu Waganda kupita boda yetu, kushika wavuvi wetu na kupeleka ng'ambo ile.
We had a lot of cases of insecurity on Lake Victoria. For example, our fisherfolk in